Ilifanyika pale. Hata mkiangalia hiyo kuanguka, mnaona kama iko normal? Na wauliza tu, we are having a conversation. Is it normal mtu ku lose balance vile nani ali lose balance mpaka aka, unajua nani Cindy aliishiwa nguvu, aliishiwa nguvu kabisa, kama mkuona, yani mpaka alikuwa pale chini, hata kubeba mkono alishindwa. Alishindwa hati kunini kubeba mkono yake, alishindwa hata yani mpaka hata ye mwenyewe alishindwa kusimama hapo chini. Mara mingi ukiwa kwa vita, ukianguka chini, si unaamka, at least unaamka, ama ni aje guys? Si unaanguka, unaweza kuanguka ndio kwa vita, but when you fall down and you are still at war, si unajaribu hata kujikokota usimame, but that was very different for her case. It was very very strange. Aliishiwa na nguvu kabisa, nguvu ziliisha, aliishiwa na power sana, angeweza, unaona, angeweza kufanya chochote. So pay attention. Kuna vitu like go look at those recordings. I need you to see kama mko keen, muende muangalie anything strange yenye ilifanyika and you tell me. I've given you homework. Enda muangalie kama kuna mtu alishika chini, vitu kama hizo. Just check and tell me. Kama kuna mtu alishika mwili ya mtu, kama kuna mtu alishika mchanga chini, kama mtu alishika nguo ya mtu. Guys, just tell me because I need you, because I want you to do that homework, alafu mkuje and we shall revisit. But for our dear sister, kaa chini. Mimi sasa nakufundisha, wanasemanga mafunzo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaona hiyo kisirani ya nini imeshika msichana wetu, bado ako nayo hiyo kitu, itamsumbua mpaka atarudi atafute watu watamuongelesha. Yaani ametupiwa hiyo kitu yenye ingeangusha mtu, yeye ndio sasa ameibeba hiyo mzigo, iko kwake na itamhangaisha mpaka mwisho. Atakuwa yani, kama sio visirani itakuwa ni hiyo ni kupigana, kama sio kupigana atakuwa na hiyo haja ya kutaka kupigana ata mpaka siku yenye hiyo kitu itammaliza, alafu basi ndio ule sa, kwa sababu yule amejiondolea hiyo kisirani, because kisirani ilikuwa ni yake, mapepo yalikuwa yake, lakini ameiondoa akarushia mwingine mwenzake, unaelewa? Yes, na, no, na ilifanywa damu na mchanga. Na I told you people, guys, you need to learn your culture so that you understand how our people, our ancestors used to appease the gods. They used blood and they used soil. Earth. Mnasikia? It was something that they did a lot. Hata wanawake wenye walikuwa wanashindwa kuzaa, mwanamke akishindwa kuzaa wakati kitambo, mwanamke anaenda anakaa chini akiwa kwa period yake, damu inatoka, alafu anachukua mchanga na hiyo damu iko kwa period na anafanya nayo tambiko. So tambiko za damu na mchanga, they are real and those are things that you need to be very aware of. That is how our ancestors used to pray and send rituals so that they could stop the rain, they could cure barrenness, ask the spirits of our ancestors to support and help, the fruit of the womb. That is how things used to happen. Lakini nyinyi kwa sababu mko hapa TikTok, lakini most of you have also come from homes zenye hamfundishwi vitu mingi. Mko wepesi kwa kuingia kwa maboma za watu, mko wepesi kwa kuingia kwa manyumba za watu. Oh, mara oh, nataka chakula, hakuna chakula hapa. Hata kwenda tu kukula kwa manyumba za watu ambao hamna ukoo nao, be very careful. Be very careful. Don't be too quick to do things like that, especially vitu kama matanga, kwa sababu matanga ndio tambiko mingi zofanyika. Mara mingi watu humaliza mashida za kiroho za jamii na vitu kama matanga, umeelewa? Na matanga, ukimaliza mashida za kiroho lazima utafute ukoo.
Umeelewa? Ndio maana sio rahisi Mkamba kuroga Mjaluo, lakini Mkamba anaweza roga Mkamba mwenzake virahisi. Unanielewa kitu najaribu kusema? Eh? Mimi ni rahisi Mjaluo aniroge, lakini Mkikuyu haezi ama Mkamba haezi kuniroga virahisi. Si rahisi. Unasikia? So ukienda kwa mganga, maybe Mombasa, si rahisi mganga wa Mombasa anifanyie uchawi, sababu sina ukoo na hao watu. Mimi am a Nilot. Ukinipeleka kwa Mganda, unipeleke kwa Msudanese, unipeleke kwa watu wa Basuba, itanishika, itanisumbua. Sawa? Lakini kuna ukoo fulani ambayo huwezi ukaniroga nayo. Lakini saa ile nataka nitupe kisirani ama vitu mbaya kwa watu, natafutanga vitu kama matanga, vitu kama hizo. Hizo ndo vile zinakuanga. So guys, I was just talking about what recently happened. I need you guys to look at it deeply. Start looking at issues with the spiritual eyes, ndio mujue ni nini ilifanyika pale. Hata mkiangalia hiyo kuanguka, mnaona kama iko normal? Na wauliza tu, we are having a conversation. Is it normal mtu ku lose balance vile nani ali lose balance mpaka aka, unajua nani, Cindy aliishiwa nguvu, aliishiwa nguvu kabisa, ama mkuona? Yaani mpaka alikuwa pale chini, hata kubeba mkono alishindwa. Alishindwa hati kunini kubeba mkono yake, alishindwa hata, yani mpaka hata ye mwenyewe alishindwa kusimama hapo chini. Mara mingi ukiwa kwa vita, ukianguka chini, si unaamka, at least unaamka, ama ni aje guys? Si unaanguka, unaweza kuanguka ndio kwa vita, but when you fall down and you are still at war, si unajaribu hata kujikokota usimame, but that was very different for her case. It was very very strange. Aliishiwa na nguvu kabisa, nguvu ziliisha, aliishiwa na power sana, angeweza, unaona, angeweza kufanya chochote. So pay attention. Kuna vitu like, go look at those recordings. I need you to see. Kama mko keen, muende muangalie anything strange yenye ilifanyika and you tell me. I've given you homework. Enda muangalie kama kuna mtu alishika chini, vitu kama hizo. Just check and tell me. Kama kuna mtu alishika mwili ya mtu, kama kuna mtu alishika mchanga chini, kama mtu alishika nguo ya mtu. Guys, just tell me because I need you, because I want you to do that homework, alafu mkuje and we shall revisit. But for our dear sister, kaa chini. Mimi sasa nakufundisha, wanasemanga mafunzo utapata hata kwa ule mtu mwenye unamchukia. Mimi naweza kuambia Cindy akae chini, areflect, alafu achukue break kidogo, atafute watu wanaweza wakamwelekeza, yaani watu wenye wanaweza kumpatia, inaitwa rieko. Many jok manyalo miyi rieko Cindy, bed mariek, ng'ama nyalo nyisi gima biro mbele. Iwinjo gima koni? Ang'e ni ibro yawo live tichako yenyo kata ichako duokori koda marach, lakini kawuono tapuonji bed gi wang' mariek maneno mbele. Iwinjo? Yani ne mbele. Many anena ji moko ariyo adek mondo opuonji e wach manotimoreni. To gibro miyi duoko. Ang'e ni inyalo yudo joma nyalo puonji. Bro nyisi gima timore. Nono tibro gori gi ji, ibiro go lweny ma lwenyno biro tieki. Mano e gima dhi nyieki. Akoni ka. Kendo sani dabed in, weche mag liete mag TikTok gi, dawerago matin. Dhi e miere ji e TikTok, duog dogane chien matin. Mondo ichak, yani ng'i kari mondi, los kari mondi. Los kari mondi. Anyisi. Akoni ka. Jo, those people that are working with Cindy, they are people who don't love her. Most of them. I've said it. That is the translation of what I've said.
I'm translating to tell you guys, na translate ya kwamba wale wote wenye wanatembea karibu na Cindy hawampendi, wanamchukia. Watu wenye wako karibu na Cindy wanamchukia na roho, yani in fact hawamtakii mazuri, lakini Cindy bado hajaona wote, hata hao wenye anafikiria. Unajua kitu shida ya Cindy moja, Cindy anakuwa na ako na roho ya akikupenda anakupenda hata kama the whole world is against you, atakupenda. Na Cindy atakupenda mara moja, na tena Cindy ako na roho ya kunini kuforgive. Cindy sio mtu wa kuweka nini ndani yake sana, ana forgive, na hiyo ndo inamuumiza kwa sasa. Kuna watu wanamwangamiza, lakini asipofungua inaitwanga third eye, Cindy atakuwa kila mwezi, kila wiki tutakuwa tuna anaibishwa, kwa sababu sasa amepata yani swara, amebeba swara ingine yenye kubwa sana. Cindy alitoka na swara pale nyumbani kwa matanga, nimekwambia yeah. Na sio kupenda kwake ndiye alianguka vile alianguka pale. Hiyo ni swara ambayo mtu alikuwa anajisafisha nayo, kwa sababu kuna tambiko za kimila zenye mtu hakukuwa ametimiza. Usipotimiza tambiko za kimila ili usipate madhara wewe mwenyewe ya kimila, unatuma swara kwa mwenzako mwenye itamshika. Hiyo ndo vile inakwanga. So yeye sahii amebeba swara kutoka kwa mtu, mzigo ya mtu ameibeba. Ushaona kama umebeba mzigo ya mtu na unapanda mlima. Cindy sahii yani yeye haoni, lakini amebeba mzigo kubwa na ni kama anapanda mlima, na itafika mahali hiyo mzigo hataweza kuibeba tena, itamwangamiza. So ki ing'ama riek many ginene jok manyalo konyi. Nyakwar Janeko, huwa sikuongeleshangi sana, lakini naweza kukuambia kwa sababu umesema we ni mwanamke uko na akili na unasoma na umefanya kila kitu, kama hutaki Cindy on this issue, it's enough, like you don't need to, achana nayo. Yani we yanyori kode, we lawri kode, ka onge giminyalo konyego, iloye, iseloye, we werigo. Samoro yanyruok miyanyorigo gi Cindy ahinya ni, kata in be nyalo keloni gik maricho. Aiye, dongo romo. In ng'ama duong', in ng'ama mariek, si umemshinda. Kama umeshinda mtu, huwezi kuwa unamfungulia live saa yote ukimtusi. Sikudanganyi. Hiyo ni kama unajinyang'anya nini blessing, na we ni mtu mzima. Kama umeona you're greater than someone, you're bigger than someone, you're better than someone, you're older than someone, you've achieved something than someone, you don't need to open a live kutusi mtu kama Cindy kila saa. Nyakwar Janeko, don't do that. In fact, wewe, you are taking away anything good that could have come your way. It's too much. Najua humpendi, but leave her, mwachie. Because saa ingine unaweza kuwa unafanya kitu yenye wewe mwenyewe ndio unajiletea madhara. Oromo. Sawa. Samoro kaka nyi joluo wambe nyaka wapuonjre e platform kae. Nyakwar Janeko koro we yanyore gi Cindy. Kata bed mana ni Cindy ok ohero, owerego. Please. We need to behave better. It's very, very important. Because anytime ayudo recording ma Nyakwar Janeko oyanyo Cindy. Ai, yawa. Ok ber. Beduru mariek, anyisou. Kaka nyi joluo, bende anyisou bed mariek. Ok ber kata kapo ni wadwa ni piny to wambe wanyone ka nyi joluo. Beduru mariek yawa. Yani sama unyonoru kamano to nitie joma nyierou. Ineno? Tanyisou ka kata sani, ineno? Donge ni neno kane Collins oyudo liel. No, ne jogi ochoko pesa nikech ne macha ne nyargi. Ok ka gichoko pesa ne Collins.
Collins dok ochokne pesa akonou ka. Dok ochokne. Collins ema doyud liel dok oyudo pesa anyisou kae. Ok awuondu. Koro beduru mariek. Weuru bedo jok ma samoro ginene uduokoru chien e nyim ji. Ok ber. Ineno. That is no, don't do that. Si poa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. So but Cindy, many mine moko ariyo kata adek wenye wanaweza kukufundisha, otherwise unaenda pabaya. Nimekuona unaenda pabaya, and I have told you, hiyo group yote imekuzunguka, hakuna mtu anakupenda hata mmoja. Not even one loves you. If anything happens to you today, na kwanza wewe unafaa kuwa very careful. Umesema juzi juzi hapa ndo umekuwa ukilose watoto, una lose pregnancies. Unasikia? Guys, sometimes we need to be very careful of the things that we say on this platform. It's just that most of you don't like to reflect on our words. If there is someone that ametumia jina tasa kwa hii platform kushinda mtu yoyote ni Cindy. Cindy ametumia jina tasa hapa akitusi wanawake, na yeye ndio sasa amerudi kuconfess na mdomo yake ya kwamba alipoteza mimba kwa sababu alikuwa anapigwa kwa uhusiano wake na Janabi. Hamuoni kama kuna kitu hapo ama? So most of you, is just that you don't pay attention to some things kwa hii platform, but there are some things, there are some answers. There are people who are getting answers on this platform. Ni vile you are not keen and pay attention. Ndio maana nimesema she really needs to reflect on her future and what is coming ahead. And we always say it, and as a man, as a man, no, Evans, wacha niwaambie, Evans ni mjinga because Cindy ni dada yake. The fact that Evans anafungua live ndio dadake atusiwe, yeye ndio mjinga. Na hao wenye wanapanda kwa live kukutusi dada yako na nyinyi ndio family, ile siku yenye kitu itakufanya. Hata tuongee tu ukweli, kati ya Cindy na Evans hapa kwa TikTok, hata tuseme tu tunataka mtu tu mwenye anakuja in terms of influence, can you choose between Evans and Cindy? Comment section utachagua nani? Tuongeeni tu kweli. Eti sahii Evans amepata shida na Cindy apate shida, mtachangia nani? Tuseme tu kweli, we are now speaking the truth. Shida itokee, eh? Shida ikitokea sahii kwa TikTok, ni nani ako more influential? Eh? Yeah, Cindy is more influential than the Evans by far. She's more influential. And that's just the truth. Tuache kujifanya hapa. Unasikia? Evans nani anamjua? Yeye anatumia dada yake ndiye apate relevance. Na ndio maana unamwona all the time kama Cindy ako na issue anafungua platform, anataka ajitokeze. Anataka ajitokeze. Anataka ajitokeze all the time. Kama kuna kitu inafanya Cindy that is negative, Evans will always open a live. He will always try to capitalize on it. Hiyo ndio inakuanga shida yake. Unaona? So it doesn't really help. So mimi nikiwete nilikuwa ni mjinga sana huyu, achana naye. Hi checkers. So ile kitu nilikuwa nasema, she needs to take a bit of a break. Sahii aangalie vitu zake. Na pia sio, unaona hata hizi vitu zenye anafanya, because a lot of content creators on TikTok wamefail, hawaja achieve anything. Sasa we unakuja unaanza kuonesha vile umeshamaliza kulipa gari, unachukua logbook. Nyo, you think they'll be happy for you? Eh? Ati huyu Cindy tu anaenda kuchukua logbook after sijui 1 year, 2 years ameshamaliza kulipa gari, unaenda kuwaonesha. We tuanza kutumia la, si, shida ya Cindy, Cindy sio msiri, atumiangi, ajui how to guard herself. Thank you, Liv. Ajui. Unaona hii platform yenye watu wanapata mamilioni na hawana kitu ya kuonyesha. Unaona, so you need to be very careful.
Guard yourself and protect yourself. Sawa? Hiyo nilikuwa nataka kusema. Ya, anafaa kucheza chini kwanza. Saa hii kuna visirani mingi ziko nje, unajua, anafaa kucheza chini. Watu wote wenye walikuwa mara oh wanatuonesha sijui nini, wako wapi sasa? Nichekesha. Kuna watu sitaki kuongelelea kwa live yangu juu wataona ni kama wako important. Ati walitaka tusahau sehemu nyeti. Nani? Maria, wewe kuwa tu na sehemu nyeti, ukitaka uziweke kwa uprint, uweke kwa frame, uweke kwa nyumba yako. Hakuna mtu amekukataza. Sawa? Sehemu nyeti ukitaka za wanawake kuweka kwa popote, chukua, weka kwa frame, weka kwa bedroom yako hivi juu, uko ukiangalia kila siku. Umesikia? No one has stopped you. You are free to do so. Si tumesema hata sahii ukitaka kukulana na mtu kwa live, fungua live mdinyane. Hakuna mtu amewakataza. That is your content. Do whatever you want to do. What we have said is that as women, now we have to guard our children, guide them, tell them what is on TikTok. Ndio msichana wako asikuje kupata watu wakidinyana kwa live na ako underage. Because already we cannot control what people are doing on TikTok. TikTokers wameanza kukua desperate. You cannot change what is going on. In fact, the content is going to be more vile. Hiyo ndio kitu mjue. So just teach your people at home that ni kubaya, hii kona si kuzuri, so that they can protect themselves. That's all. Unaona? Nataka turudi kwa siasa kidogo. Nataka turudi kwa siasa kidogo. I want to talk about Winnie Odinga and I'm very disappointed. Unajua hiyo kitu inaitwa juogi? It is there, yes, but juogi can also live if you are not making use of it. Winnie Odinga analala kwa class, guys. I am disappointed in her. Sijui anangoja nini. And just generally, let me talk about the leaders from Western Kenya region. Hao ni side ya Wajaluo, Wakisii na Waluhya. Nimesema na nasema initoke, those leaders ni maduanzi. Nimesema. Guys, mahali tumeelekea sahii kwa hii siasa ya 2027, hii siasa ya 2027, social media is going to play a vital role. The reason why I'm saying this is because social media has been used before na ikakuwa impactful. Na mkumbuke finance bill. Finance bill haingekuwa successful, haingekuwa impactful kama social media haingekuwa. It was born and built on social media. It threatened the existence of a government on social media. So the fact that kuna watu wa siasa wanafikiria ati social media is not important, you are dreaming. Nimeona Gachagua. Gachagua amekuja kwa TikTok, ameingia through MC Chris kwa TikTok, na sitaogopa kusema Gachagua, one thing that he has done that is putting him ahead of the rest as of now is to take advantage of TikTok. Live ya MC Chris jana ilikuwa watched with more than 60,000 people. It was only on for 15 minutes. But those 60,000 people, kuna watu wenye hawakujua Gachagua lakini sahii wamejua Gachagua. Kuna watu hawakujua DCP lakini sahii wamejua DCP party. Mnanielewa? Social media and visibility very important. But watu wa Western Kenya region, huwezi ita Sifuna kwa live kwa TikTok, atadharau, anaona ako very important. Huwezi kuita Gladys Wanga akuje kwa live kwa TikTok, atakudharau, atasema, "Oh, TikTok siwezi kukuja, TikTok watu wanatusiana," vitu kama hizo, haezi kuja. Huwezi ita Babu Owino akuje hapa kuongea na watu just generally. Akikuja anataka kuongea vizungu kubwa kubwa zenye hazieleweki. Huwezi ita hata kina Millie Mabona wakuje hapa ili tuongee nao. Wako na maringo, wanafikiria social media is not important. Let me tell you, nyinyi madwanzi, social media is very important. That is where you're going to go wrong. A lot of you mnaona ati mko so beautiful and so high class, you cannot come to people on TikTok. Ngojeni mtaona.
Tutawacharaza mpaka mtashangaa. Mimi personally, I am going to be taking my time to charaza these politicians from Western Kenya region. They are very useless. Mtu wa kwanza nitacharaza ni Winnie Odinga. Winnie, please, you are letting us down. You are a young person that should be using social media to influence and to sell a political agenda. You are doing nothing. Wewe kazi yako ni kufuatana na kina Oburu hivi, uko pale hivyo unawafuata hivi kina Sifuna, unawatafutia nini? Mtu kama Sifuna mbona hajai kuja hapa kwa platform ili a connect na watu? What for? Like, it's so stupid. Mi sielewi our leaders. What's wrong with these leaders? You don't know that social media is important? This is a platform that's very influential, especially TikTok, because TikTok is interactive. Na mumekaa ndee ati mnafuatana kwa marally kwa ground. Watu wengine hawako kwa ground. Unasikia? You need to know that social media is influential and it's important. So hapo nimeklapia Gachagua. Gachagua, that one is called a smart political move, being ahead of the game. Unasikia? But I will also say something. In as much as Gachagua is ahead of the game, Gachagua needs to work on his messaging, because what he's currently putting out, and I'm speaking specifically kwa live ya MC Chris, Gachagua needs to tone down on the tribal rhetoric, because Gachagua and his party does not represent the people from the Central Province peke yake. He needs to be careful about that. Because kwa ile live ya Gachagua yenye ilikuwa jana, ilikuwa, "Oh, sisi watu wa Murima, sisi." Kama mnataka live ya watu wa Murima, fungueni live ya watu wa Murima. Mnasikia? Sisi tuko kwa DCP. Personally, I am going to vie with a DCP ticket in Homa Bay. Sasa mko pale mnaongelelea watu wa Murima. Mimi I was left out. I felt left out. Nashangaa hii conversation ni ya kina nani? Hii conversation kwani ni ya watu wa Murima peke yake ama ni ya nini? The messaging around Gachagua needs to tone down because anatupatia kazi ngumu kama watu wenye wanataka kucampaign outside of for Gachagua. It's difficult to sell Gachagua if Gachagua himself is being tribal. Gachagua has surrounded himself with tribal people on this platform. Kama anataka tujue party ni ya kila mtu, he needs to be at a place where he's not surrounded by people who are only promoting the tribal agenda. Nimesema na imenitoka. Sawa sawa? Yeah. Nimesema imenitoka because mimi I feel like watu wenye wamesurround Gachagua kwa sasa ni watu wenye, by the way, sitajificha, watu wenye wamemzunguka sahii ni matumbocrats. Those are just people that are eating, mi siwadanganyi. That is why unaona sahii ukiwaambia sahii wakuambia agenda ya Gachagua, they can't tell you. Ebu simamisha Mbanya umwambie what plan they have for the future and the youth. Akuoneshe, akuexplainie, hawezi. Hata MC Chris mweke tu hapa sahii. Hata huyu nani anaitwaje? Huyu msichana anaitwaje? Huyu msichana anaitwaje? Huyu mwenye anapiganga mbija, wa kupiga mbija ni nani? Mwite hapa muulize plan gani wako nayo for 2027 ya kusaidia nani, the youth. Priscilla hawezi kukwambia. They cannot. These people have nothing. They don't have any agenda. They are not selling any agenda apart from the fact that ni wa Murima. Unasikia? So lazima ati lazima tusupport mtu wetu. Yes, ni mtu wenu, lakini mkumbuke huyo mtu wenu anataka kujiuza ni kama he is a national leader. No, you need to change tactic. Nimesema. Ai, mi nimekuwa disappointed. Sasa wanafungua live wanatuonesha vile wanakula. Kama Gachagua anajiamini yeye ni mwanaume, akuje hapo kwa hiyo live na apandishe watu wamuulize maswali. MC Chris, I challenge you because Gachagua needs to be questioned. Anasema yeye anataka kuanika watu, anataka kusema nini, ako against Ruto, but we need to have a conversation with Gachagua so that he explains to us why he does not want Ruto to be the next president. And then hizo vitu anasema anaanika, we need him to anika facts, sio story. You can't wake up every day unasema utaanika, unaanika mtu ni mwizi. Tuoneshe vile anaiba. Ulikuwa naye kwa serikali.
Give us the documents, tell us the proof. Bring it to us and tell us, guys, vile niliingia kwa serikali tulifanya hii na hii, hii pesa ikaibiwa na ikaibiwa hivi na hivi ndio pesa ikachukuliwa. Give us things that we can work with. Let us trust you based on what you are giving us. Unasikia? But huyu Gachagua anauza nini? Hiyo ndio kitu tunataka. We want us to see, to know what he is selling, because currently I think Gachagua is selling the tribal card. Unasikia? And we cannot move that way. Hatuwezi. Hiyo hapana, we can't continue moving that way. Hapana. There's got to be more to that. As for Winnie Odinga, I think Winnie Odinga is just lazy. She's just a lazy person, a lazy woman that has decided to sit on a gift and talent and blessing, which is shameful. In fact, I've never been so upset with a woman like that. Winnie Odinga is sitting smart, watching a party that her father built get broken, yani to pieces. And she's doing nothing about it. Like seriously. Mbona hata asikuje hapa aongeleshe watu atuambie what is there for the future? Zero. Nada. She just quiet. Nasikia alipatiwa sijui position gani. Ni position ya kufanya nini? Alipewa nini pale hivyo ODM? Kuna kitu nasikia alipatiwa, sijui ni ya kupanga mafaili ama ni nini alipatiwa? Kuna kitu alipatiwa ka position hivi kikamfanya yani kichwa yake tena ameacha kufocus. Na niliambia Gracie hapa the other day, I told her that Sifuna na hiyo story ya watu kukua Sifuna rice ni kama chai inachemuka. Mshaona chai ikichemuka? Ukichemsha chai, chai inachemuka inakuja juu, alafu chai ikishamaliza kuiva inarudi chini. Huyo ndo Sifuna. Sifuna was just boiling for the moment. Unasikia? And after now, he's gonna be useless because he needed to capitalize on the fact that he was popular so that he could make a stand. Either he was leaving ODM, starting his own party, making alliances, or simply staying in ODM and picking a stand that is clear. Ameshindwa. Ameshindwa. And that is why you're going to find this person like Gachagua now penetrating those places because they cannot make and have a stand. Sifuna anakwamilia ODM, hatakikani ODM. Sahii wameanza kupasuka msamba, hata hao wenyewe wenye walishatoka hapo kwa ODM wanarudi tena, kuna wenye wamerudishwa. It's so stupid. It's so foolish. Mimi naye Winnie Odinga amenibo po, nimesema imenitoka. If you have such power and you have a voice and you have favor and the grace and the support of people, take advantage of it and lead the people bwana. Ai, ati sasa amekaa hasikizi, hata hakuna mtu anamsikia anywhere. Nyo, tumechoka na hiyo ODM by the way. Watu watengeneze mapati, hata mkipenda mtengeneze ya Gulu party tuingie. Mi nimechoka. I'm so tired of this status quo. I'm so tired of it. Inanibo. Nimesema imenitoka. Yes, I'm so tired. Politicians that are so useless. Hata hawajui ati one term, one term, sijui two term. Ah, we are tired bwana, kwendeni huko. Ne? Gladys Wanga, Millie Mabona, Lilian Gogo, Eve Obara, Bensouda, endeleeni kuringa. Mimi kama Diana Rose, I'm going to be taking this opportunity to make sure kazi yangu ni kuwachamba kwa hii platform mpaka ile siku yenye tunaenda kwa debe. Kama mnajiona mko very special and too beautiful to appear on TikTok to talk to the people and talk about leadership to the people hapa kwa TikTok, ati mnajiona mko special, mko beautiful, hamwezi kufika huku mnaringa. Nyo, we will talk about you without you here and then you will see what will happen. Na msikuje kwetu. Unasikia? Saa ile tumeanza kuwaongelelea mkaona kama vitu zinaenda mbaya, msijaribu kukuja. We are now giving you an opportunity to come and talk to us about the future of ODM and Western Kenya region and your political agenda. But you are feeling like you are very sweet. You don't want to appear on platforms kwa TikTok. Juu mnajiona mko very special, si ndio? Haya, ipo siku. Saa hii Gachagua amekuja hapa, hata niko sure mtu kama Millicent Omanga will soon come on TikTok and she will gain visibility.
I'm very sure somebody like Cecily Mbarire can come to TikTok and gain visibility. But hao wetu wa ODM nyo wanajiona wako class ingine. Hapa ndio pali wa Central wanatushindanga siasa. Mtu wa Central ikifika siasa watakwenda anywhere. People from Central au watu wa Gema wanajua siasa, wanaingia anywhere. Mtu wa Gema ataingia anywhere, hata akisikia usiku kuna soko inafunguliwanga wanaenda huko. Lakini wetu Wajaluo na maringo yao wataanza kusema huyo, mi siendi kwa TikTok, huko TikTok watu wanatusiana, huko siendi, sijui huko kuna matusi. Nyoo, matusi iko kila mahali. You are a politician. There are people here that want to know what their future is when it comes to politics. Show up. That visibility is important. Dear leaders from Western Kenya, Nyanza region, show up. Otherwise, mimi, I find you people very pathetic. Very pathetic. Very useless bunch of people. Unasikia? Ati mko hapo mnadharau watu eti TikTok. Where this is a very interactive platform. Nimewaambia hii ni platform yenye watu wanapata visibility. Unafikiria ni mchezo? Sa ile tunafunguanga hapa platform, watu wakikuja hapa, there are so many people who get to see. You cannot say ati oh, mimi, you are underestimating TikTok bwana. TikTok is no joke. This is a whole platform that is nini is very very powerful. So yeah, umillennial mwingi wako na umillennial mwingi, you need to come and show up hapa. Nilikuwa very very disappointed nikiona mtu si, nani amepata 60,000 publicity, that is for Gachagua. Lakini nyinyi mmekaa huko mnangoja kwenda kwa marally na helicopter. Do you know why they don't want to come to nini, to TikTok? Because wanataka kupanda mahelikopta, wakichukua pesa wapande helicopter wakienda kwa rallies. Yet there are places you can sit here and you talk to the people. Ah, kwendeni huko mnanibore. Mi nimemaliza guys, nimesikia kama nimeudhika. No, sina raha. I'm very upset. I was typing up Diana. Wapi? Chekesha. Ati nani ani up? MC Chris. MC Chris hawezi kunipandisha akiwa na Gachagua. I'm a threat to him. He cannot. MC Chris is trying to guard himself around Gachagua. He's trying to protect Gachagua so that Gachagua can see him and him alone. We, nyo, hawezi kunipandisha. Unaota? Akupandishe ndio Gachagua akusikie na akili yako, na yeye ndiye anajiona kama is the everybody, everything hapa TikTok. Hey, hawezi. We, me I know politics bwana. Those people cannot. Watajaribu kila njia ili wa make sure nyo. Kwanza mimi hawawezi taka. Ndio Gachagua asikie Diana Rose vile ana argue. Oh, nyo, MC Chris cannot. Afadhali akae na Gachagua hapo wakunywe chai na njugu, akimdanganya danganya, akimwambia vile hii TikTok yeye ndiye anamatter. No, yeye anataka kukula, ako pale kukula. So wewe kama unakuja as a newcomer utamharibia hiyo chakula yake, hiyo mboka yake. MC Chris ameingia kwa mboka ya siasa. That is what he is. And it's the truth, si uongo. Yeah. Ati I will invite Ababu for UD. Sitaki kuona Ababu karibu na mimi. Ababu aliua bibi yake. Yes. Mimi siwadanganyi. Ababu Namwamba stressed his wife to death. Priska alijiua kwa sababu ya Ababu. Yeye wenye hawataki kusema nimeisema. Sitaki mimi mwanaume mwenye anadhalilisha wanawake simtaki karibu na mimi. Simtaki. E, nani tena mnataka kuleta hapa? Ababu X. No Ababu. E, nani? Mwingine aliniambia eti nani Babu Owino. Mimi mkiinvite Babu Owino nitamuuliza kwa nini ali nini? Aliua returning officer Embakasi. Na nimuulize kwa nini tena anachukuanga projects za KeRRA na ana claim ati ni zake. Na tena nimuulize kwa nini alipiga risasi ule DJ huko kwa ile club, vitu kama hizo. Sifuna, I can debate with Sifuna. Yes. Who else? Winnie, yes, but it will be based on Me asking personal questions, which I think might make her uncomfortable. I would really like to ask her questions about nani, the Luam Bekel. Yes. But she needs to come out. Unasikia? Anafaa kutoka nje huyo Winnie. Aache mchezo. Aache mchezo kabisa. She needs to come out. Maverick Aoko. Hey, nyo. Hey, Aoko. Aoko actually is my friend kama mjajua guys. Tulianzana huko Facebook from kitambo. Kama mjui. Ni hivyo. Si tumemaliza guys. I think that sasa si muende mkabangaize huko. Mi pia nataka sasa nilale kidogo. Katembee huko nje nilale nipumzike. Kuchukua pesa za kufundraise huko kwa ground. Mnajua waliingilia Chris na story ya kufundraise ama mjui? Si walianza ati mchango ama mmesahau? I'm telling you. Yeye anakuanga TikTok and Gachagua is one person mwenye ni mtu wa social media, msimuone tu hivyo. Anakuanga social media all the time. Unaona? So unajua sisi kwa Wajaluo utapata kina Gladys bado wanaangalia, oh, huyu anatusiana, huyu ana, yet it is about visibility. They have not set foot here on TikTok. Watu wa ODM hawaja set foot hapa. Upate MP wa ODM eti amesimama ati anafanya interview na mtu nyo maringo tupu, lakini wanataka kukuongelesha kwa WhatsApp.
Ai, wako na pride yao, wanajiona ni kama walifika.
They are wanaringa. Ona kina Gachagua wanakuja hapa. I'm telling you, even Ruto will soon will soon be here.
Diana naye ameanza kukanyaga tu maleaders wa ODM jameni. Ah,
No, mimi sitaki hizo nini. Mimi nasema ukweli, watu ende huko.
wasamee.
Mimi I can't deal with that stupidity. Unaona? Ona vile amekaa na watu yangu huko, hebu angalia. Wako huko.
Wanasema wako kandi mama, wako kandi.
Yeah, bwana. Wako kadi. Na ukweli wako kadi, lakini sahii enda Nyanza, sahii watu wanadinyana bila condom.
Wako kandi.
Sahii watu wanadinyana kweli kweli.
Haki Mungu wangu.
Na I'm saying the truth, go to Homa Bay upate wanadinyana. Sahii kazi yao ni kudinyana tu, hakuna wako. No, but am I lying? If you look at even the viewership on TikTok, and this is, I'm telling you, listen, I'm telling you Makena, mi nakwambia hata ukichukua sahi uombe tu nini, uombe TikTok ikupatie nini data and statistics ya vile iko ni kina nani wanajaza kwa malives hata sahii utapata kama gine population ya kutoka Luo Nyanza is very small.
Yani Diana, kudinyana was unnecessary, my dear.
Wow, am I lying to you? Sinamwambia ukweli. Most nini hawako active hapa kwa TikTok. They don't do zero nothing hawako. And they don't. I'm telling you. Lise Mgala muue lakini haki yake mpe. This is a very smart strategy. I'm not lying to you because anajipea visibility. Politics is about visibility. Mwenye hakujua Gacha huyu, ebu muone, ebu muone, ebu muone.
Eh, Waimani ndio huyo ako kadi.
Aki Pringles niletee Kalonzo. Muona huyu na unaona huyu mwanamke huyu. Guys, let me tell you, do you see that Priscilla Waimani? That lady, she will be nominated in the next election.
Yeah, atakuwa nominated, si uongo.
Mark my words, she will be nominated.
Huyu atapewa,
She will be nominated in the next election. Msimuone hivyo.
atapewa cheo lazima.
Nimewaambia. Yeah.
Atapewa.
And ndio maana ninawaambia msione nani, niliwatabirianga hapa kitambo nikawaambia msidharau Kawira. Now you will see that come to pass. Wengi wenu walinipinga wakanichekelea vile niliongea story ya Kawira, vile niliwaambia Kawira ataingia kwa siasa, na niliwaambia kitambo, mkaniambia nyo hawezi, Kawira ni nani? Aya, sahizi Kawira ako kwa ground ana campaign, she's campaigning.
Ground anang'ang'ana, hata asipopita atapewa tu cheo.
Yeah. Yes, she will be nominated. She will. She will make it one way or another. She will make it. Kawira is very strategic and I'm very proud of her for what she's doing. Unaona? Haya, umeona 55,000. So 55,000 today have watched Gachagua, which means 55,000.
Hi Scorpion.
Unasikia, which means watu 55,000 wamejua Gachagua, wakasikia Gachagua leo. Unaona?
Wewe nawe wacha tutoe huko kwa huyo fala.
Ah, unatupeleka kwa nani huyu sasa ukichwa basi?
Oh, unaona? So ndio maana nakwambia
Tuongee, si tunaongea tu watu wangu, tunaongea tu, let's have communication.
this politics ya hii 20 nini, hii siasa yenye tuko nayo hii ya 2027, ile shida yenye nani anafanya, unasikia, if roles were reversed, mimi ningeweza kupandisha kwangu, Gachagua anaweza pandisha kwangu anytime. In fact, ingekuwa poa Gachagua angekuwa kwangu nimuulize maswali kama mtu mwenye sio wa Mlima, awache kwenda kwa spaces za Wamurima juu mimi, yes, I'm also a candidate.
Ilikuwa ni kama wanaongea stori za nyumba yao.
I am also a candidate. I'm also a candidate that is vying in the DCP ticket. Kwa nini Gachagua anaenda tu kwa stori za Murima? Kwa nini? Unajua yeye, kwa nini yeye anaenda tu kwa stori za Murima peke yake? Hebu mnitumie hiyo nini MC Chris hii live, nataka kumkosana na yeye saa hii. Hebu nini, hebu share nini, share this live with MC Chris, nimkomeshe. We are talking, yes, hebu mshare guys, share this live with MC Chris.
Share live na MC tuone kama atakuja hapa.
Hebu sharini live na MC Chris. Wacheni niwaambie, it does not make sense for Gachagua akue kwa platform akiongea stori za wa Murima na wa Murima peke yake, lakini he's supposed to be a national leader. How are we going to move like that? Hebu guys tuongee, tuseme, useme tu kweli. Then MC Chris ako very cunning, alikuwa very clever, aliamua hataki kupandisha watu because hataki watu wamuulize maswali. Hauwezi ukafanya hivyo. If you are a good leader, you need to have a national national outlook.
Thank you, Queen.
Lazima ukuwe na national outlook. Unasikia? Hataki kuulizwa maswali, hataki kupandisha watu wamuulize Gachagua maswali. Mi naye najua MC Chris hawezi nipandisha niulize Gachagua maswali. Nilikuwa nimerequest kwa MC Chris lakini akakataa kunipandisha. Hawezi kubali. Unaona? Mimi nilikuwa na maswali tatu pekee kwa huyo mtu. Unasikia? Hawezi kuja. Wacha nikwambie another thing, TikTokers pia wako na problem. Ile problem iko na TikTokers sahi because we are doing politics, it's a political era. Ujue each and every politician, each and every person here is really trying to be the best hand, yani right hand person wa Gachagua. Kama sahi MC Chris anajaribu kukuwa right hand person wa nani? Wa MC Chris, wa Gachagua.
Gachagua, unajua ameshikana yeye pia na huyu mwingine anaitwanga nani, Githaiga.
Yeah. Yeah, so mimi ningepanda hapo wote unaona, so huyu nani huyu Gachagua awache kutuletea tribalism because sisi wenye tumechukua DCP as a party that we are vying with, tunataka atuambie sisi ametuweka wapi.
Wanapiga kampeni zake social media. MC Chris ndio huyu. MC Chris panda hapa.
MC Chris ako wapi? Hebu mpandishe.
Nimemsharia.
Mimi sijakubaliana na MC Chris.
Amefika.
MC Chris hapo ametuangusha kabisa because mimi kama mtu mwenye ninavie na DCP na chama ya Gachagua, kwa nini huyu MC Chris hatupatii nafasi tuongee na Gachagua kama watu ambao sio watu wa Murima? Why does Gachagua only push the agenda ya watu wa Murima? Kwani sisi hatujali sisi? Why? It doesn't make sense.
MC, hebu panda.
MC Chris hawezi panda nyoo, usimpate, hawezi.
Kuja Chris, toka. Panda, panda MC.
Nimemuinvite akacancel, nimemuinvite tena, sijui.
Hawezi. MC Chris hawezi panda, wacha nikwambie, si mjinga.
MC panda, panda utuambie mbona usikubali watu from kutoka huku kwa platform waulize maswali.
MC Chris hawezi panda. Kwanza huyo Gachagua, let me tell you, anafaa kukuja kwa platform penye sio ya Murima na aulizwe maswali.
Yes.
Mimi ningetaka kumuuliza Gachagua maswali.
Hata ndo huyu kumbe ako hapa.
Ningetaka kuuliza Gachagua maswali, ajibu watu maswali ili atuambie yeye kama ako na national outlook na atuambie plan yake yao mayouths vile anasema, because sahii tumeona Gachagua amezungukwa na watu tu wa kutoka area moja. Mi sioni Gachagua kama amezungukwa na youth wa kutoka nini kwingine. So I feel like it is good that amekuja. No, wachana na story ya Ramogi kwenda huko. It is good that amekuja TikTok, but amekuja TikTok na ajenda gani? Hiyo tu ndio nataka kujua, because mimi na feel kama leo it was an opportunity yenye huyu MC Chris angepatia watu nafasi kupanda hapo ku question Gachagua, watu ambao sio watu wa Murima, kwa sababu Gachagua sio leader wa Murima peke yake. Hiyo tu. But vile naona ana move, ai, basi hata si tutaanza kukanyaga Gachagua, why not? Hata sisi tuko na voices, we can talk. Let me lie to you by the way, na ajue ya kwamba Nuru Okanga ni nani. Sasa Nuru Okanga ni nani? Ndio unaniambia Nuru Okanga kwa hapo. Nuru Okanga anajua hata chochote, hata ndiye anaweza kuniambia.
MC anasema up.
Unaona? Oh, Nuru Okanga ni nani?
Anasema hapa.
Rose, mambo.
Hi MC Poa.
Ay, habari yako?
Nimejaribu kukuup, simu yangu imezima. Unajua nilikuwa karibu na moto. Na unajua I don't block you from any platform, no matter the differences we have. I always up you because I believe no, listen,
Nyo, mimi difference yani niko na wewe.
Oi,
listen.
Mimi na difference
gwetera.
No, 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 no.
gani tuko na wewe?
Diana Rose. No, no, Diana Rose, what I'm saying is I have wakati nimekuwa na a very national thing ama something that is trending, nimekosa ku up watu wengi sana nikaku up wewe kwa sababu I believe in your maturity and intelligence and you know that.
Mm? Ndiyo, sijakataa.
That is where we respect each other.
Wacha nikwambie.
Nimejaribu nimejaribu kuku up saizi, nimejaribu kuku up saizi mpaka live yangu imeend juu mahali tulikuwa kulikuwa na moto.
Mm.
Now whatever happened here is, maybe I should let you know, whatever happened here is wale watu ambao wamekuwa wakipiga makelele kwa ground waliitwa Nyeri kwa Karatina kwa sababu ya Niko Kadi na Gachagua. Mimi ni wa DCP. Asa democratically mimi ni wa DCP. So wakati tumekuwa hapa amekuja, wakati amekuja it was a chance for me to take that advantage to interview him. I think I was so wise to take advantage of that, to take advantage of that.
And that was good. That's good. That was good.
Wakati nimejaribu mpaka kuku up, mpaka ninaangalia kama unanipigia sikuoni because ameniambia
Sikuwa nataka kukupigia juu sikutaka kuinterfere na live yako MC Chris.
nilikuwa na hiyo simu ingine, nilikuwa na hiyo simu ingine
Unaona?
Written there up Diana up you are not up.
Unajua MC Chris, nimekuja mara mbili. Mara ya kwanza nimekuja nikatuma request.
na nikajaribu kama ni kukataa ningekataa, saizi bado ningekuwa live. Imekatika, watu wakiendelea tu kuongea, imekuwa moto.
Okay, hakuna shida.
Wacha let me show you just a minute,
Sasa wacha, it's okay, it's okay. Sasa wacha tuongee. Umesema ilikuwa moto.
just a minute. Unaona ni hapa tulikuwa, kulikuwa na moto mingi sana and the course was good and soon when he's coming I will make sure that I propel you on that live. You table down your intelligence because I believe in it.
Let me tell you MC Chris, mimi niko DCP. Kama hujaangalia hii logo yangu and I'm vying Homa Bay Women Rep. It is very difficult for me.
Yo,
Yes, niliweka hii logo yangu miezi ngapi iliyopita?
unakuja lini Kenya nikuchukue?
Kitambo.
Aliweka kitambo tangu last year December.
Unaona? Unaona? So unajua sisi tuko DCP na sisi tuko huko DCP tunaogopa because kama leader wetu mwenye ni Gachagua hataki kutu include kwa conversations, hataki tumuongeleshe, hataki kutujua, itakuwa aje jamani? It's difficult.
What?
This is the thing I'm trying to tell you. If Gachagua is supposed to be a leader that represents a national outlook, he needs to now stop talking about watu wetu. Hiyo ndio kitu najaribu kukuambia.
Kuongea about watu wa Murima no.
Hizi conversation za watu wa Murima, watu wetu, Gachagua awachane nayo, atupatie an opportunity ya kufanya campaign without kukuwa na ugumu, because kucampaign itakuwa ngumu kama Gachagua mwenye ni leader wetu ako na hiyo story ya watu wetu, because nitaendaje huko Homa Bay na bendera ya Gachagua?
Yeah.
Si nitauliwa?
That's true.
How will I
That's true.
Exactly.
campaign? I can't because this man is in his mouth.
It's about watu wa Central.
It's about Murima. It's about Murima na hiyo itakuwa ngumu
Yes.
Ball.
mimi na ndio maana ninatusiwa. Hebu enda uangalie pale niliweka hii kitu. Enda uangalie pale niliposti picha kwa profile yangu uone matusi yenye iko huko.
Pole.
Na hiyo matusi natusiwa na watu wa kutoka Nyanza.
Pole sana. What I will do, Diana Rose, you believe in me, trust
Unaelewa?
Follow my guest guys, follow my guest.
me, you. I will call you, I will call you ukimaliza hapa live, nikimaliza Kenya tunataka juu tumeitwa.
Follow, follow, follow.
I will call you in the next one hour.
Then we have a conversation, but I'm telling you, whatever they did, wameita watu from all the region. Maybe what I need to do for you, let us have a call and then we have a discussion, me and you, tutuongee kando. You know, we know what we do.
I think Me and because unaona kama sahi hiyo live yako, of course you have a lot of followers, you have visibility. Alikuwa na watu 60,000 by the time umeend 60,000, but out of this 60,000 Riggy G amejipea visibility, but visibility imekuwa na message yenye iko wrong. Ile ni message ya Murima, which is not good, it is divisive. Unaelewa?
By the way, anafaa kutafuta platform neutral.
Ameongea hivyo juu alikuwa Nyeri, ameongea hivyo juu ako Nyeri.
No, but hata kama ako Nyeri, yeye ni mkubwa wa party, yeye ni mtu mwenye anasema anataka kusupport youth. Kwani anataka kusupport youth wa Nyeri peke yake?
No, it's not like that. Hata kina na, we have tuko na watu wengi sana ambao wamekuwa wakifanya bunge la mwananchi pale nini Jacaranda, akina Nuru, people from Western wako tu hapa.
Eh,
I think what we need to understand is that the initiative was not even about him.
Wacha ni
Ametu approach, hii ni initiative ya DCP ilileta content creators na watu ambao wamekuwa wakipiga makelele juu ya one term kukuja kuinfluence wana youth wa Karatina na Nyeri, and we have influenced more than 3000 ambao leo wameregister kama youth voters, and that is something that we should are proud about it. Ametokea tu hivi na mimi wakati nimemuona nikajua, yep, that is where we are.
Let me check about it.
Mimi sina shida with whatever agenda he has for the people wenye ni watu wa kwao. Unajua, charity obviously begins at home, but this is about a national election. Unaelewa? This is an election that is involving all Kenyans, whether you are a Kikuyu, a Luo, Mkamba, or a Kalenjin.
Wherever you come from, that's true.
I think yes, I think as we are speaking today, if you have an opportunity like what he had today on your platform, because unajua kwa platform yako amekuwa watched more than vile anakuwa watched kwa TV.
That's true.
People underestimate TikTok, but TikTok has a lot of visibility.
In less than 10 minutes, imagine amekuwa na over 11,000 viewers.
Na hata hapo hata hapa kwa TikTok they are young people, they are young people. Watu wanapenda kusema ati kwa ground vitu iko different. Hakuna kitu kama hiyo. This 2027 election vitu zitakuwa different because the power will be a lot of it, influence will be on social media, then it goes down to the ground. Siku hizi hata mashosho ni content creators siku hizi.
Yeah, kama reject finance bill social media ndo ilifanya hiyo kitu ikakuwa mbaya.
Akina Yes, it started on social media.
Finance bill Ilijectiwa hapa TikTok.
Yes, social media.
Yes. So
Diana Rose, Suni, Diana Rose, nipe ruhusa tu nitoke alafu nitakupigia simu. Niko na namba yako. I'll call you. Juu nimeitwa, please.
Okay, sawa. No problem.
Sawa. Haya, thank you people. Sorry.
Okay, MC Chris, thank you so much for coming.
Huyo naye hawezi toboa. Eh, kwani watu wanatobea nini? Watu wanatoboanga nini?
Hebu tap tap kwa
Ai, nyinyi ubaya wenu TikTokers, hata watu wakiongea tu kitu ambayo iko very very plain and simple about just politics, you like to bring a lot of things yenye hata ieleweki. Hii ni siasa tunaongea bwana, mtoke huko kwa hizo vitu mko nazo. We are talking about politics and the leadership ya nini of Kenya. We want to know huyu kama as a leader, what is it that he is talking about? Ni nini? What is his role? What is his mouth saying? And what can we do as the people that are behind him, jameni? Eh? Mm? Hiyo ndo tunataka kujua. Gracie, ebu my ebo PA, ebu ongea. Zubeida sasa ameshalala.
Mheshimiwa Grace.
Ehe, umesema Mheshimiwa Grace.
Mheshimiwa Grace.
Hapo sasa. Chekesha.
Hapo sasa hapo.
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Mimi I'm loving how the young people on TikTok wanataka kuingia kwa politics.
Tuambie MCA.
Ingieni TikTok, mjitume, mwache kuomba mattress na mayai. Please. Watu waingie, kama mnaweza ingia kwa siasa, let as many people get into politics and especially women. Please, I am so proud of Kawira. Personally, nitaenda nifanye shift ni support campaign ya Kawira. I'm not lying to you. Mimi, I'm proud of any woman that dares because Kawira is a daring woman and me, I love it. Mi nimefurahia vile she's a daredevil. I love it. Unasikia? So People should, because politics is what shapes what is going on in our country, the policies and everything, legislation, kila kitu. So when someone has the courage to actually go for it, please, tunafaa kuwa tunawasupport kabisa kabisa kabisa. Unaona, mimi nimefurahia sana vile Kawira is down on the ground, she's doing what she's doing. I am so proud of her. Mimi, by the way, she's one person I've been watching from kitambo, na niliwaambianga kitambo juu ya hii Kawira, na mi I know pole pole with the right guidance she will be okay and she will make it. Mimi hiyo ndo na believe in, so hivyo tu, yeah. Huyu nani naye hapana. Aanze kujiangalia before vitu ziharibike, because akiendelea na hiyo tribal agenda hata sisi pia tutageuka. Kwani ni aje? Si hata sisi tuko tu na sauti hapa kwa TikTok kama ni aje? We also have voices here. Ehe. How many people watch Ramogi? Me personally, unaona hiyo message yake ya Ramogi sikuona. Yeah? Nani wangapi wana watch Ramogi? Lakini Gracie, kitu tunakuambia, how many people can access that Ramogi? How many? Not very many people. Watu ndio wana watch tu. Ehe.
Na TikTok iko broad. TikTok iko sana. Watu wengi wanawatch TikTok more than you are right.
Exactly. That is what you are trying to say. Unaona TikTok, the broadness of TikTok is why people should take advantage of it. Unaona?
Yeah.
Kama sahii unaona huyu Riggy G alikuja hapa. Alikuja hapa watu wamemwatch. Hiyo live vile ilikuwa ina end, the MC Chris had 60,000 people have watched that live.
Yes, viewers, imagine.
Yes. So niambie, ako hapo na agenda moja tu yenye ameongelelea ni hiyo mlima, watu wetu. Ah, ah. You can't do that. Hiyo ndio tunakataa because hata sisi tuko kwa hii platform tuko na sauti. We need that to change.
I think what he's trying to do ni ile anataka kuchukua vote yote ya Mlima aeke kwa one basket. So akishaweka kwa one basket, maybe then he'll start spreading his wings outside. That's my view.
I make sense. It doesn't make sense because it's sending a very difficult message out there. Nobody, it's gonna be difficult to embrace him.
Watu kama akina Di wenye wamesimama huku nje na si wa Mlima, wakisikia speeches kama hizo, haya, akienda home watamwambia huyo mtu aongee about Kenyans, anaongea about Mlima.
Ai, sisi tutauzaje DCP? Tutauzaje DCP? Yes.
Sasa tutasaidika vipi?
Yeah.
So unaona itakuwa
Tutauzaje DCP Nyanza? Tutauzaje?
Mi naona hivyo ndio anatumia because what I know most people do, unaanzanga na backyard yako, una make sure nini ya backyard yako iko in one basket. Ukishaweka in one basket, then utatoka nje. So I'm sure by maybe December sasa ndiye atakuwa ameanza kupeleka roots zake nje. But now I'm sure anaweka kwa backyard, kwa one basket. Kura vote zote.
But you know what, Gracie, Riggy G amekuwa akiongea hivyo since. Ye huongea hivyo tu about Mlima, watu wetu, watu wa Central, watu wa Mlima, watu wa Mount Kenya. That is what he usually says.
Lakini hiyo ni reasoning gani, my dear PA? I make sense because wacheni niwaambie.
Alafu unasema anataka vijana. Sasa akiongea about Mlima peke yake na vijana wako Kenya mzima, nani watakuwa na yeye sasa?
Na hata wacheni tuseme tu kweli, hii this kind of politics yenye Riggy G anafanya ni politics yenye ina target Gen Z na ina target Gen Z because ya njaa.
Mm.
It is not really targeting quality leadership. Tuseme ukweli. Unaona hii kitu ya sijui kadi, weka kadi. To be honest, by now Riggy G angekuwa mtu mzuri, ye mwenyewe angekuwa ana map out Kenya per county na angalie ni mayouth wagani, ni watu wagani anaweza akachukua wenye atawasupport na kuback bid yao ya kuingia into elective positions. Unasikia? Sasa hii au watu wenye atakuwa amewachagua Kwa sababu ya ground vile inasema na pia support na anachakua depending on the youth and their ages na anaweka gender balance. Au watu ndo sasa watapeleka ile ujumbe ya weka kadi. Au watu ndo wanauza ujumbe ya sasa chama, lakini yeye ni mwenye chama, anataka kuuza ujumbe wa chama, anataka kufund yawa mtu mmoja. You can't do that. He has to delegate. And the process of delegation has to be that is that one that is interested in fairness, equality and good leadership. Hapo ndiye anaanguka tu. Because mimi kusema tu kweli, mtu kama Priscilla Waimani atatable nini kwa parliament? Akikuwa hata nominated. If you are not careful, we are gonna be end up with people like Priscilla Waimani kwa MCA in one county. I'm telling you, I'm not lying you. Atasema nini? Let's be honest here. Unaona hizi vitu zenye anafanya saa hizi, hizi ajenda zote, hata kwanza anasema eti ako pale. Kwanza nimemsikia akisema eti anafanya nini, eti kazi yake sahii ni kuanika Kasongo. Aki, out of respect, out of respect, out of respect, wacheni tuseme Rigathi Gachagua should not be calling the president names if he's a good leader.
Nika Ruto. Imagine. I said it. Makena nimesema hapo karibu niue.
Out of respect, out of respect, Gachagua hafai kupatia labels majina kwa Ruto, hata kama ako na differences na yeye politically, yeye watusiane kivyao akishika hizo mapodium, lakini sahii pale alikuwa na have conversation na mayouth na kila kitu, he should have accorded respect so that the youth Yes, so that the youth can also have that respect.
Kwa Ruto. Watu wataanza kumwanika atashangaa.
We gain that from him. We learn from that person as a leader. Unaona?
But the name calling has been there since.
No. But here it's like normalizing kitu mbaya because it has been there. This is the problem with us as Kenyans, that when something bad is happening, No, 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 no.
But it's politics. It's politics. You want to because this is politics, Diana.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, but let me tell you, but wacha nikwambie, Gachagua hakukuwa anaongea na Ruto, alikuwa anaongea na watu wengine.
People have been calling each other names. Arap mashamba, Arap nini, Arap nini zimekuwa.
Gachagua kama ana address Ruto anaweza kumtaja majina, but when he's talking to us, ako na watu, hafai kumtaja majina yao, amuite tu.
Lazima ni politics, lazima umake sure jina ya Diana Rose imechafuka for you to gain numbers, watu waone, ah, kumbe huyu Diana anafanya hivyo.
Unaona?
That's why we call names. Tukisema Arap Mashamba for example, Diana ataona eh, huyu msee ataniibia shamba. That's what they do. So that's why the name calling inatoka. So me I don't see any problem with that.
Mimi I'm telling you, hata hizo vitu zenye anasema eti ana expose ziko wapi? He is not even saying ati anaanika. Unaanika now, you don't have a proper anikaring forum. Huyu angekuwa anataka kuanika vizuri, angeshatutolea accounts na mapesa zenye zilikuwa zinatumika from the Ministry of Finance na kila kitu, the National Treasury na pesa vile zilitoka zikienda. He needs to anika things based on that facts. Sasa yeye anasema anaanikana na
That's where you are going wrong.
No. Kama amekaa chini na youth anafaa kuwa because at the end of the day he's not addressing Ruto, anatu address. Sa ile ana address Ruto, akitaka kutusi Ruto amtusi Ruto akiaddress Ruto, lakini kama amekaa na youths, kama anajaribu kuwoo the youth, kutafuta kura kwa youth, he should not be abusive. Hiyo ni wrong strategy. Kama Ruto anamtusi huko na ameamua kuchukua podium kujibu Ruto, anaweza tusi Ruto vile anataka, lakini saa ile amekaa chini na wa vijana maGen Z, eti anajaribu kuongea siasa na kuwasupport na kutafuta vile watasaidika, hawezi akatumia matusi hapo,
There are things, there are things,
Gracie, then remember
anapotea kabisa.
there are things, there are things, Brighton, there are things we will never change as a country.
kidogo tu.
Like saying in Kenya, like we all know that in Kenya politics is dirty. Na imekuwa hivyo. So you cannot tell me Gachagua will wake up one day na ache ku call names just because he wants to unite the youth and whatever you are saying, it's not even adding up, Diana Rose.
Then if we cannot change Gracie, that one is like you saying That we cannot change the fact that wanaume wanachoma wanawake na acid. Kwa hivyo tuiweke tu ikuwe normal.
Hiyo no, hiyo umeenda sana. Tuko kwa politics.
No.
Hiyo example I add that.
Hakuna kuenda sana. It's just the same example. Hivyo tu ni same tu. Ni same tu, hakuna kitu kama different.
No.
Kitu mbaya ni mbaya, hatuwezi kuinormalize. Alafu kitu ingine, kama mnajua hakuna change, kwa nini Gachagua ameingia kwa siasa? Si angeacha tu.
And remember hawezi simama kama president.
Because anaingia kwa siasa kwa nini?
Gachagua hawezi, anajua hawezi atasimama.
Anaingia kwa siasa kwa nini kama hatuwezi bring change because ni vitu zimekuwa the same from kitambo?
Yes.
Si awache basi siasa.
Alafu unajua nini Grace, nilikuwa nataka kusema penye Diana anasema Gachagua hivyo Grace.
Eh?
As in, ukinidunga pia mimi expect nitakudunga. So when it comes to politics ni draw draw. Hapo sioni kama kuna shida, ni draw draw already.
Wacha nikwambie kama mnasema
So Brighton, you are just stating the obvious. It's a draw draw. Akitusi Gasha nani Ruto akimtusi nani anamtusi, because you cannot tell me Ruto is also clean ama politicians wengine ni wasafi.
Hakuna mtu amesema watu ni clean, aki Grace.
Hapana.
We are not talking about clean.
Oh, nobody has said.
We are not talking about ati Ruto is clean. He's not. He's very dirty, dirty as they come.
No one is clean there.
But we are in a political era where you are trying to sit down with the younger generations that you claim you want to put younger generation in leadership position.
Exactly. Kwa social media platform.
Unasikia? So you are a person mwenye sasa unajaribu kupata kura. Unaona? Ukitaka kupata kura kwa watu wenye hawajakuchokoza, hamjatusiana, unatumia matusi kwa nini? Like that doesn't make sense. These are the people that are supposed to be the future leaders. Ndio unataka waingie kwa Senate, waingie pale vo kwa whatever governor, whatever the things that you want them to do. You cannot be campaigning. Wacha nikuambie, the most dangerous way to campaign is when you don't give your political plan and agenda, but you insult the other person, your opponent. Let Gachagua tell us his plan for the youth. Atuweke.
And that is kama Grace uliwatch interview.
Let Gachagua tell hivyo tu atuletee plan yake for the youth, atuoneshe vile
Yes, kama uliwatch interview ilikuwa ya
Yes, now
atafanya kazi ili a make sure there is gender two-third gender rule in his political party.
Yes, not just talking about the huyo mwingine alisha fail.
Unasikia?
We tuambie wewe utafanya
Yeah.
exactly, hapo ndio
nini?
Yes.
unaongea sasa. Hapo sasa nakubaliana na wewe.
Unaona hizi vitu vingi zenye anakuja hapa ati anaanza kutuambia ati Kasongo Kasongo, that is null and void.
Ati huyo sijui ni red card, huyo sijui. Sasa hiyo inatuhusu nini?
But remember Diana, kumbuka hapo mahali umesema atuletee agenda ama atuletee nini yake, manifesto yake tuone ni nini, which is okay.
Haitusaidii, hizo haitusaidii.
I agree with you 100%. But now hiyo place
Si ujue huyu Gachagua amekuwa kwa situ ni juzi. Uliona hiyo interview akiwa na kina Trevor Ombija wakati walikuwa wameenda huko kwake. Uliona venye alifanya? Uliona hiyo interview venye ilienda, si ndio?
Tuambie alifanya nini?
already nyinyi nani Brighton,
Mi sikuona alifanya nini.
Eh.
Brighton, tukiongea nataka ukeep in mind Gachagua is not running for any top position.
Yes, he is not, but he's
Hakuna
Okay,
the leader of his
ile
Gracie.
anasell chama yake, anasell chama.
Gracie, Gracie, now if you're selling your chama and you're not running for any political position, you must have a national outlook because you are a seller. A seller cannot be selective. A seller must not be biased. A seller must be neutral. Gachagua has not been playing a neutral politics of a good seller. Ukiwa kwa soko, huwezi ukachagua watu wenye wananunua samaki zako. You are looking for money, you are looking for buyers. So you talk to all of your customers with respect. Wote unawatreat equally. The problem with Gachagua, akiona customer mwenye ni kibeti yake ni nono ina shine, anacheka na yeye.
Exactly.
Then he ignores the other ones wenye ni wakonda wakonda. It doesn't make sense. He needs to have politics of equality. That is what is it. Unasikia? So at the end of the day, whatever DCP has, hata kama iko na manifesto, Gachagua as the person that is the flag, mwenye anapeperusha flag ya DCP, sio in election, but yani as the leader wa DCP, anafaa kukua Akiuza sera za DCP, ako very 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 careful not to look like he is taking or angling towards a tribal place. Hiyo ndo shida. Yeye hana national outlook kwa kuuza sera. Ukiuza sera, unauza sera kwa sababu unataka ukuwe na watu kila kona ya nchi ya Kenya. Asitegemee Mlima peke yake. Hiyo ndo kitu tunajaribu kusema kwa hii siasa. So yeye, I cannot lie to you. I find it very nice that ameland hapa kwa TikTok. He should come more often because hapa ndio wale maleaders wetu Wajaluo na Waluhya na Wakisii wana fail. Unajua the leaders from Western Kenya wako na maringo sana. Hawezi kukuja hata ukiambia mtu eti anakuja kwa ati akuje kwa TikTok, anajiona ako very special. Saa hii unaona ukiambia mtu kama Gladys Wanga kuja hapa kwa TikTok, hawezi kuja, but anaweza kubali kuongea na mimi kwa simu. But hawezi kuja kwa platform yako kwa TikTok because anaona ni kama hiyo TikTokers, ai mi siwezi enda huko, unaona? But Gachagua is willing to put himself in that bad space. Unasikia? And that is what politics is all about. Saa hii Gachagua ameonwa na watu 60,000. Unanielewa? Haya, Babu Owino can come to TikTok if he's called. Yes. But can Babu Owino have a conversation with TikTokers? Ama ataanza kutuambia kizungu mingi. Aya, the last time Babu Owino was here, and forgive me guys, munisamehe na munisamehe. Babu Owino vile alikuja hapa kwa TikTok last time alikuwa hosted na Madwanzi. Nimesema imenitoka. None of those people wanted to ask him any questions. First ikae na nimesema tu, nimesema imenitoka. Madwanzi ndio walijaza hapo kwa Babu Owino. None of them asked them any questions. Hakuna that are making sense. Hakuna hata mtu mmoja. Unasikia? Because Babu Owino anahitaji mtu mwenye anamuuliza questions about his character and chapter 6 na vile alimanage kukuwa leader na vile nini returning officer aliuliwa na akakuwa accused of it na vile alitoa gun yake in public akashoot mtu. Those are the things we need to ask Babu Owino and why he thinks he can be a good leader.
Dana, uko na lawyer?
Unasikia? Vitu kama hizo. We need to talk about his history in Nairobi University when he was a student leader. Unasikia? Na groupies na wasichana wenye walienda wakareport so many times that alikuwa amewabaka. Those are the questions. Unasikia? Sasa uwezi sasa huyu wenye walikaa na Babu Owino kwa platform walikaa na yeye kwa sababu walikuwa wanamwona ni kama is like a god. So at some point Babu Owino was literally lost in trying to talk about a lot of English jargon and garbage yenye haikuwa inasaidia mtu. Akaanza kuongea kizungu kubwa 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 mpaka watu hata sasa hawakukuwa wanaweza kumuuliza chochote. That is usually a defense mechanism when people are being hosted by idiots. Unajua ukiwa host wako akikuwa duanzi, unajaribu kutumia kizungu kubwa kubwa ili aone ni kama yani ako in a good, ni mtu mkubwa sana. Sasa alafu wale watu pia walikuwa wamefungua mdomo zao ziko wazi, unasikia? Mdomo zilikuwa wapi? Zilikuwa open, wide open. No one was asking him any questions. Hiyo ndio shida.
Ask you na kurudisha huko nyuma mahali tumetoka, and I want you to like explain to me pole pole tu. Gachagua ako saizi venye anaongea ama saizi venye amekuwa yuko Nyeri, na umesema he's doing wrong, maybe venye unasema from your own point of view, venye mi nakuelewa ni kama unajaribu kuniambia Gachagua yuko very tribal because most of the time anasema kama sisi watu wa mlima and everything, and nimekuambia yeye anajaribu kuchukua kura zote ama hizo votes zote, let me just use the word votes, votes zote za mlima anataka yani ikuwe ni kama wapige one, ni kama yani watapiga sauti moja, wataongea.
Block. Block. Ongea Gracie.
Kwani umeacha kuongea? Hello you.
Fikiria Brighton Brighton alikuwa
No.
Sema tu block, venye umesema kupiga kura
Alikuwa anasema block.
Oh,
biti moja, nikasema block.
Okay, sasa nilikuwa nauliza Diana. So unasema hiyo strategy yake ya kusema sisi kama watu wa mlima ama nini, na mi nimekuambia hiyo njaro ni ile yake, anajaribu kuchukua votes za backyard yake yote, anataka zikuwe in one basket. That's why anapiga anaongea akisema watu wa mlima in a way that is trying to collect all the mlima votes ama all the mlima people waongee one language, which is maybe Gachagua ama which is one term, not Gachagua, like Gachagua is not going for any seat, ambayo ni one term. Wakishasema one term, na unajua in mostly hapa Kenya watu vote sana, watu wanakuanga na votes mingi ni, I think Central iko among the people wenye wako na votes mob hapa Kenya. So wakishasema one term na hizo votes zao maybe kama ni 4 million, 5 million, inamaanisha those people wenye watakuwa wamesema one term, kama ndio yani anaanza na Central, ndio by the time he's coming out maybe to other counties ama maybe to other tribes, already anajua alisha secure kura za watu wa mlima. That is what I'm trying to tell you. So ebu we niambie, mbona unasema he's tribal when actually he's talking from Nyeri, where he's supposed to be addressing where he's actually addressing the people of Central, which are Kikuyus.
Okay. I want to ask you, if he was talking from Nyeri, why was MC Chris Kirubi's live? Those 60,000, they're all from Nyeri.
Nope.
And then, unasikia? So what, well, let me tell you something. You have to know what to say depending on the visibility that you have. Sawa. Gachagua was on a platform where he was being watched by 60,000 people from all over the world. So he needed to be very aware because MC Chris was clear, akamwambia anakuwa watched hapa kwa TikTok, and he knows. He said he's been on TikTok. He needs to watch his rhetoric, the tribal rhetoric, because at the end of the day, kama uko na watu wa 10 kwa ground, iko different than when you are on live on TikTok. That is what I'm trying to tell you. Gachagua anafaa kuongea lugha moja ambayo ina unify watu, aache kutumia lugha vitu kama za sisi watu wa kwetu, sisi watu wetu. Let me tell you another thing. Hata mimi sahii nataka kuvie women rep Homa Bay. Kwa nini nimevie navie women rep Homa Bay? Si tulikuwa hapa kwa platform tukasema what are the odds? The reason why I'm vying is because first of all, my father comes from Ndhiwa and my mother comes from Suba, which means I already have an identity with Homa Bay County. Unaelewa? So that identity ndio itanisaidia. I don't have to go to Homa Bay constituency, unasikia, nikianza kuambia watu wetu. No, I don't. Nikitaka kuvie watu wa Homa Bay constituency because niko na Ndhiwa na Suba, ninawaongelesha in terms of leadership ya Homa Bay County. Are you getting what I'm trying to say? So Gachagua already comes from, unasikia? Gachagua already comes from Nyeri or wherever he comes from. He does not need an introduction. Watu wa Nyeri already wanamjua. Yeye akiwa huku nje akijaribu kuuza sera za party yake, anafaa kukosa kutumia vitu kama watu wetu, watu wa Murima. He should stop the tribal connotations.
Gracie, are you satisfied with the answer? Ama bado?
Aongelea about nini, Niko Kadi. The Niko Kadi initiative.
I think the Niko Kadi initiative is wonderful. It is good. And it is supposed to encourage people to do what? To get registered to vote, right? If I'm not wrong.
As voters, yeah.
As voters.
Yeah.
Yeah, unless I'm wrong. So the Niko Kadi initiative also, it's just the same thing. Anafaa kuwa hiyo hiyo wimbo ya Niko Kadi haifai kukua Central peke yake, inafaa kukua Nyanza, inafaa kukua Western, unaona, Eastern hivyo. Sasa
Unajua hiyo Niko Kadi venye unaisema inafaa kukua kila mahali, but now I think our leaders are the one who are supposed to push this thing towards the Niko Kadi initiative. Our leaders kwa ground, tuseme kama ni Nyanza kuna maybe Orengo, bla bla bla, nani Natembeya yuko kule Western hivyo. So I think it's an initiative enye these leaders na upcoming aspirants wanafaa kuambia watu like enda uchukue, enda ukuwe registered, enda ukuwe registered. I think that that one is supposed to be within our leaders, not one person in one nini kwa kaunti moja.
Hiyo sijakata, and let's be honest, even leaders are not supposed to tell you to take your voters card. Wewe kama Mkenya unafaa kutumia akili yako uchukue kura. It is wrong for anybody to be reminded that they should be voting. It's actually shameful. Siwadanganyi, mi naye nawaambia tu, like we ni mtu mkubwa, uko above 18, unataka ukumbushwe for something you need, it is enshrined in the constitution. Why are you identifying as a Kenyan if you cannot practice that simple patriotic thing, democratic thing? Why? Like seriously, unafaa kujua as anybody mwenye ako above 18 ya kwamba you play a role in putting leaders in office. Why must people campaign so that uchukue kura? Hiyo ni ujinga bwana. Those are the conversations we need to have with Gen Zs. Kwani lazima upigwe msumari kwa kichwa ndio uende uchukue kura? Ujui hiyo kura yako ndio ni haki yako na ndio itakusaidia when it comes to making decisions and leaders. The same same people who don't want to take voters cards are the same same people wenye watataka kufanya riots kama vitu zimeenda mbaya kwa serikali.
Exactly, ndo wataanza kucomplain so and so ni mbaya, so and so atoke, must go, na hawakupiga hiyo kura.
Very useless. Ai.
Lakini Brighton, you people, you are supposed also to know that kuna watu wamekataa kuchukua hizo kadi na wanasema there is no need of voting.
Hapo.
Mjue hivyo.
There's no need of voting because unajua kwa nini?
Sasa hapo ndio shida. Yeah.
Kwa sababu
Yes, watu wengi almost 25% hawataki kuchukua kura.
do you know why hawataki kuchukua kura? Hawataki kuchukua kura because wanafikiria hata wakichukua kura bado wale watu wazee bado watarudi. Na hiyo ndo sasa tunaingiza hao watu kama kina Gachagua kuwauliza what are they coming with that is different, that is going to ensure we have new leaders in elective positions through his party. Hizo ndo maswali Gachagua anafaa kuulizwa, but huwezi pata hiyo opportunity. Hata huyo MC Chris nyo, sidhani. Si tuko hapa na nyinyi, ngojeni tuone. Mi naenda kulala, mniache.
Habari zenu Diana nini? I say a happy day ya nini? Ya nini yenye umesema ni ya nini hata nimesahau. But nilisikia live yako nimerekodi, nimepost ingine sijareport. Umeshukuru watu, umesema tukumbuke watu wenye wanafanya vitu vizuri. Niye umesema ni siku gani? Nikumbushe tena.
Nini ni siku yenye nilizika mume wangu.
Bwanako, kuna kitu chini yenye ulitumia ulisema said it is the appreciative a day to appreciate, and it was really nice people were coming on your wall to appreciate. I think next time make more time. Vitu kama hizo, give people enough time so that they can enjoy what they want to enjoy. Otherwise we wish you all the best.
Aya, nimesikia kabisa. Noted, noted. Thank you. Thank you.
Yeah. Kwa mambo ya siasa, let me tell you guys, the kura already zimepikwa. So our we have already voted.
Yeah.
TikTok depression tena.
Ah, ah.
Zimepigwa wapi hawa unatuharibu roho.
Aki sitaki kucheka, nimechoka.
Watu tuko kadi unatuambia tena zimepigwa. Hai,
To be honest, we have already voted.
By the way, kuna kaukweli
Ah,
utafanya wenye
mnashindwa
she's very right.
kadi tutupe.
fulani. The kura
She ako very
Kai.
ziko kwa ndebe, nyinyi hamjui.
right.
Sasa wale walikuwa wanaendea kadi wataacha kuendea wewe mama kuu.
Watu wa one term.
Mi hata nimekaa Europe miaka mingi, lakini nikiendaga Kenya nakuanga na kati ya kupiga kura already nakuanga imechukuliwa. I don't know how. Ukienda wanakuambia ulijiregister.
Ya Nyasaye wuora.
Mama Kuku unatutoa roho.
So I'm already in the system and I'm going to vote. Vitu zenye ziko zenye natakana mng'ang'ania hapa chini ni MCA. And then another lucky thing, baba tunampenda, lakini vile alikuwa anakufa alikuwa anatuletea hao matakataka zote viongozi wenye hatupendi. Sijui kama tutaendelea kuwa na viongozi hatunaenda kumuona, alafu sasa wewe unapewa hiyo kiti vile inatakikana. Watu wengi vile wanasumbua hivi makava na wenye mnasumbua wenye wako na akili punguani hawa nini wote wengi wao ni baba ndiye aliwaleta.
Aki akili punguani.
She used the way we loved her, eh?
Wa.
Him kutuletea viongozi wengine wenye hawaeleweki.
Eh.
And remember, mi natoka kwa kaunti yenye yani walikuwa wanapenda baba, lakini hata MCA hata women rep kampeni akaenda mahali, lakini wote waliingia kwa serikali bana. Mliona maneno yenye ilitendeka kwa airport. Sasa Kajaka akikuja hapa akituambia vitu hata na ma 60,000 nini views, it doesn't change anything. It doesn't. Kitu yenye anatakana atuambie kwa ground amefanya nini na nini yenye ana mobilize kusaidia Wakenya wote. Hata ukimuuliza mtu kama Gachagua, in fact hata labda hata hajai pita kama hata Western hajai pita. Kuna viongozi wengi wamekuwa mapresident na hata ajui mahali penye hata historical places ziko.
Gachagua Alikuwa Dio na Vakolo, alikuwa Dio na Vakolo, anajua Kakamega.
Yeah. Sasa hizi lakini ukimuuliza ni nini anafanya atakuja tu akwambie nipatie kura ndio nitafanya. Sasa watu wa kutaka kura ndio wafanye, simpatie tu hata vijana wenye wako barubaru na nguvu. Alafu nini? Tuanzie hapo juu hao wazee wako na mali mingi kushinda zote. Wakati nimeenda huko nikapitia kwa shamba ingine wakanionyesha hapo ndio walipeleka mama ya Ruto, siku hizi anakaa huko. Ukiangalia my dear, unajiulizanga mpaka Kenya, yani tulizaliwa kwa country moja na watu wengine walizaliwa aje? Same lifetime, we are breathing the same air, lakini watu wengine kwa nini hizi vitu wako nazo watapeleka wapi? So msijisumbue sana, don't get stressed. Mi vile Raila alikufa, huyo ndiye alikuwa anani stress, nikasema thank you God you have accepted it to be so, nobody is going to stress me anymore. Siku ingine hata si kulala usingizi jukura tunangojea. Imagine I stayed 24 hours without sleeping. Natakana hata nipewe hiyo award. Tunaangalia tu tuone screen ikibadilikako vile imekwama 6 million ama sijui ilikuwa 5 million. Haisongi. Tunangojea wa announce, haisongi. Kesho yake naona mtu ananitumia message kwa WhatsApp, atunaona hivi na hivi, hao wamejifaa wanaenda. Wanaenda wapi? Hawa ndio president wanaenda kusimama hapo, wanaenda ku announce. Idea. So don't stress yourself, mseme ya kwamba nini Ruto anaenda two term. Whether mpende mkatae, unless vile Nyaka alikuwa anasema hiyo kitu. Lakini tu kama ako tu mzima anapumua, anapumulia tu penye anapumulia hapo penye ako sahi. And mi wacha niwaangalie. Mi ninaweza ongezea makofi kwa Diana Rose. Diana Rose alisema her as a Luo woman amechoka kuwa kwa opposition. Sasa she wants to work with Ruto. And that is the only way. Young people here, mnatakanga tu mkuja mseme hamjapewa kazi. Hamjai kaa chini kama group vile mko na nguvu ya kukimbia kwa barabara, mseme tuko na hizi agenda, wacha tuende tuongee na president, tuseme tunataka hivi na hivi, tumpatie special, alafu akuja atusaidie hii kitu. Nyinyi kitu yenye mnakuanga nayo ni kukimbia. Mnapokimbia wanawapika matia kazi, mnakula, mnarudi home. Mngechoka na mkae chini mkuwe na meeting, alafu mnaandika vitu zenu, alafu mnalazimisha wawapatie njia ya kuingianga State House, watu wenu hata wawili hata watatu, mnakaa chini na president, inakuwa rahisi. Lakini hii ya kusema ya kwamba ati mimi ni Gen Z sis na hamtaki kufanya kazi, ninaona Akothee hapa vile analia, unalia kazi, unaandika kake kesi yako, unakuja unasema alipangi na hata hujamaliza mwezi. You don't want to work, we can see that. So saa hizi nyinyi mkae tu hapo chini, wazee wakiwaongoza. Na Ruto hata kama kungekuwa na third term angeenda, siwadanganyi. Ni kwa vile tulipunguza miaka ikakuja ikakuwa 10. So don't have any hope. Kadhaa kwa usikuwe na hope. Wakati walikuwa wanaiba kura 2007 watu tulikuwa na hope. Raila was stronger than any other politician that I have never experienced in Kenya.
Wewe nawe ni nani? Wewe ni mende yenye wanaua na kucha moja hata si mbili. Hakuna mahali penye Gachagua anaenda, hakuna. Hata tukiangalia kura ameshika Western yote. Ruto ameshika Western.
Wewe nani, Mama Kuku, Gachagua hataki position yoyote.
Ya sasa anakampenia nini?
Amekwambia anataka position gani?
Anakampenia Ruto. Nani?
Amekwambia anataka position gani?
Anatakanga tu akuwe president.
Hapana, unaona hata unaongea tu haujui nani Mama Kuku.
Kuna wakati alikuwa anasema atakuwa president, niko na hizo video. Nikaona sasa huyu hawezi kuwa president, ndio nikaacha kumnini kumrekodi.
Mama Kuku siku hizi, Mama Kuku siku hizi ameamua ni kuongea kuongea, yaani kuongea kuongea.
Wacha nikwambie, mimi nilikuwa na rekodi Gachagua. Mwende kwa uli yangu mtapata video zake. Wakati alikuwa amekosana maneno yake kuwa kotini, wakati alikuwa ameachishwa upresident. Alikuja akiwa vigilant na maneno zenye alikuwa anaongea si maneno zenye anaongea saizi.
Nani, Mama Kuku, Mama Kuku,
Sasa hizi kama hataki kitu
Mama Kuku, Mama Kuku, Constitutionally Gachagua hawezi vie for any political seat.
eh.
So hataki yako anajaribu kunini chama yake hii yenye Diana Ross amevaa ya DCP kuwe strong na kuvaa na kusema one term. So hataki kukua nini president na kurekebisha
Na sasa mkiona Kenya nani mwenye anaweza kuwa president, to be honest, wacha tuanzie hapo tu mpaka fahari wakuwe wawili. Ruto aka hapa, tupatie candidate mwingine, hata kama mnasema Sifuna huyu kijana mwenye anatoka huyu hakuna mahali anaenda. Kwanza Western yote ni nini? Ni ya Ruto. Juu Wetangula ako huko atafinya kama mende, si wadanganyi.
Wetangula
Hey!
mwenye hata chama yake ya Ford Kenya ni kama ilikufa, Mama Kuku.
Wacha nikwambie ilikufa ache na unaona kura zote Western. Wacha nikwambie Raila, wacha nikwambie Western kila mtu alishtuka akasema sisi tumekuwa watu wa Raila, tuliendanga huko wanatuambia time ya kupiga kura imeisha, enda nyumbani, enda nyumbani, enda nyumbani.
Niambie Bungoma County Wetangula alikuwa na watu wangapi wenye walichaguliwa na chama cha Ford Kenya?
Everything including MCA, hakuna mmoja mwenye alipatikana wa ODM. Walifakia, walipiga kura usiku hawakulala. Walianza kupiga 3 months earlier.
Yeah, lakini si Ford Kenya.
Nimekwambia hakuna kitu yenye ilipatikana huko yenye inaitwa chama ingine, ilikuwa tu hiyo chama ya Ruto inaitwa ngaje, na hata hatujui jina ya chama, lakini hiyo ndiyo ilipigwa kura huko kwetu yote.
Ndio UDA.
Hata mimi sijui jina ya hiyo chama, lakini ilikuwa tu ni yellow, ilikuwa tu yellow yote ndiyo iliwin everything UDA. Na mi hata watu hawajui, hata ukiuliza mama mzee atakwambia mi najua Raila ODM, najua chungwa. Ajui hizo mauda. Wakienda huko wakiuliza tunataka kupikia UDA, wanamuonyesha tu ni mtu tu mmoja hapo, unafinya hapa na unaenda. Kama uko na kierero unapewa 200 na uende ukinyamaza. Sasa nyinyi mnaniambia ni nini inaendelea? Hakuna kura huko. Unless mfae tu hizo nini. Kukuja kuexpose ni kwenda na hizo miwani za huyo mnini Mrasha. At least saizi wameleta miwani, mnunue hizo miwani wa Kenya. Mkimaliza mnaweza expose, lakini hata mkiexpose hakuna kitu itafanya. Mtu akiwa sworn in imeisha hivyo. Kienda kwa high court, majudges yeye ndiye amewachakua.
Sasa unaona two term.
So, yeah?
Wewe unaonaje two term, mama?
Ni tuta mtu, acha tuanze strategy zingine za kufanya za kuforce president afanye kazi. Hiyo ndiyo inatakikana. Lakini ukisema huko tunaenda kupikana na mtu mwenye hata yeye mwenyewe ndiye anaenda kuprint maballot nini papers, utaenda kupishana na yeye aje? Akienda kwa Central Bank aambie watu ni printie pesa trela moja, anaprintia anawaletea nyinyi, ndio mnaumia na hizo pesa. Wameprint pesa mingi, wanakupatia 1,000 moja mpya, alafu unaanza kuruka juu unasema UDA na nini na Ruto. Si nini Wetangula ndiye alienda kuprint hizo mapepa hizo zenye mlipikia kura. Hao watu huwezi watenganisha saa hizi, huwezi tenganisha Ruto ukatoa hapo Wetangula, si unaona vile amenyamaza, ukatoa hapo Mudavadi. Hao wako pamoja, partners in crime and nobody is leaving another one. In fact wanafisha hao wengine wakileta karibu nao. Alafu najua sisi Western ni watu wengi, sisi ni watu wengi kushinda Nyanza. Western iko na watu wengi, Central iko na watu wengi, alafu tuongeze kwa kina Ruto.
Wakati kura wako wengi, lakini hawaendangi hata kupiga kura watu wa Nyanza.
Na Nyanza haina watu wengi sana. Nyanza watu walikufa wengi bwana. My age mates wangu wengi Nyanza walikufa.
Lakini
Watu wenye tuko over 40s na tuko alive, we are lucky.
Lakini hawapigangi kura.
Watu wengi Nyanza walikufa. Wali reduce population ya Nyanza by 30%. Wakarudi nyuma.
Kwa hivyo hawajaizaana, hawazanangi, hawazanangi.
Yeah? Hao Kwanza nikwambia watu wenye wanajua kuzaana ni Wajaluo. Kitu yenye hawajui kujiprotect, unaona vile wanafanyana hapa kwa TikTok. Yaani hao kupikana kende si mchezo. They don't care. Unaona Cindy vile anaingiza akitoa akiingiza. Na hiyo mchezo before ilikuwa moa. Unaona huyo nyanya mwenye anakuja hapa mpaka anasema na Oginga na Odinga sijui na nani walikuwa wanafanya five sum. Hiyo ndio mchezo ya huko. Sasa Wajaluo wanazaana vizuri sana. Unajua ukiwa na akili mingi pia unataka kujienjoy side. Hiyo ndiyo inawasumbuanga. Uone vile wanaongea, ona Diana hapa. Ako kwa nyumba amekuja hapa ametufalia nguo sijui alisema ya wapi. Ukiangalia hiyo nguo kwa internet ni $1,000. Amepika luku amekaa hapo kwa kona yake, wanamwambia kate nyumba ni mbaya, lakini anasema hii nguo ya 1,000 siachani nayo.
Mama Kuku.
Hiyo ndio maisha ya Wajaluo. Mimi niko na friends wangu hata nini ma friends wangu wengi ni Wajaluo, lakini hao ni kukula maisha. Nikienda Kenya hao ndio ninasurura nao. Hao ndio wanajua kuona penye kuna karaa.
Lakini Kitu watu wanafaa kuambiwa kama ni huko Luo Nyanza, kusema ukweli huwa watoki siku ya kupiga kura.
Unafikiria sikusikii?
Wanafaa kuambiwa siku ya kupiga kura watoke.
Anini Diana?
Sikusikii hata una aibu.
Lakini Diana sijadanganya hapa. Population ilikuwa reduced, Wajaluo walikuwa wengi. I'm very honest. Unajua si nyinyi Wajaluo mnakuanga resistance, mnaoleka mkoa wakubwa. Sisi hizo enzi zetu za Waluya kwa village utapata wasichana wanne watano ndio hawataki kuoleka, wengi wao waliolekanga na 15 16. Sasa akienda kwa bwana umeenda na umeendanga hivyo. Lakini nyinyi mliendanga mpaka mnafikisha 30 30 something. Unajua nyinyi mlikuwa mnasoma kushinda Waluya before. Sasa nyinyi kukulana ikawa too much kushinda vile si tunakulana. Si unafosiwa enda umelala nje usirudi kwa hii boma. Vile umelala nje endanga ukienda. Mimi nilijikaza si kuwahi lala nje hata siku moja. Ukilala nje urudi kwenu, inamaanisha umeoleka. Eh? So Diana, ongea nini nimedanganya to be honest, kama Ruto arudi huko.
Saa hizi kampeni inafanyika aje? Ni aje Mama Kuku? Watu wanafanya hivi, hawajasema ni nani wanataka, lakini ule kiongozi ambaye atapewa, bado tuko na hata 4 months to election, hata next year Januari itafanya mabadiliko, si hata saa hizi, hata next year Januari tutaamua ni nani tutapatia kiti, na watu wote wakivote sauti moja, language moja, then kutakuwa na one term, lakini kama hatuta vote language moja, sauti moja, then itakuwa ni two term.
And that is what we did 2007, tukakuja tukarudia 20 hizo vitu zote tumefanya, tumepiga kama bloko, tumefanya nini, lakini viongozi wenye unaweka hapo karibu na ballot box hawafiki hapo kuchunga kura zetu, and that is why Raila alitukosea sana. Kwanza, yani yeye ako very honest mpaka ana trust adui wake na kura zake na kufikia, lakini mshukuru Mungu, huyo Mluya alikufa. Huyo Mluya alikufa, badala ya watu kulia, si walienda kwao kusherekea. Mpaka mimi nilitumia watu 10,000 wamwake mafuta huko, wachazane huko vijana, alafu 10,000 ya kukula, waende tu wasimame kwa fenzi wakiangalia. Ule mwenye anaitwa huyo mwenye aliibanga makura huyo alikufa, watu walisherekea mpaka penye alizaliwa huko kwetu. Saizi alikufa, labda it will be different. Alikuwa mbaya huyo Mluya na ni kazi ni ya Wetangula. Watu walisherekea. Mtu usimi sijaiona mtu amekufa Waluya wakasherekea. Wanalianga alafu wanauliza kama wamechemsha nini ugali wa kula ama wa kitheri. Huyo waliendanga wamepika kitheri michele wamehaya manini. Mahoteli kubwa kubwa zimekuja huko kupika, lakini mtu hakuna mwenye anaenda kwa boma kukula chakula. Wanaangalilia tu kwa fence. Mimi sitaki kusema majina ya watu, si mnamjua. Si Mnamjua? Alikuwa tu anaanga vile alikufa hivyo, labda itasaidia. May his soul rest in peace and rest forever. Tusikutane na yeye mahali pengine. Yenye alifanyia 2007. Huyo mtu. Hata huyo si Mluya, huyo alitoka Uganda. Jukwao na Uganda ni karibu. Mnamkumbuka? Mwenye alikuwanga ati anatangaza kura za uongo eh?
Wewe Huko alikuwa anatoka Busia County ama Bungoma County? Ni wa Busia County ama Bungoma?
Ah, ni Wasirisia, ni Wasirisha.
Si ni wa Bungoma? Oh, ni wa Sirisia. Eh, Sirisia iko Bungoma County.
Ni kasi ni Wawetangula. Sijui yeye ndiye alimpeleka kwa ICB ama nini. Mimi sijui mwenye alimpeleka huko. Alikuwa mbaya huyo mtu. Alikuwa mbaya, hata mimi sitakingi kukumbuka jina ya
Jibu.
Alikuwa address, sikusikia ya Kolo.
Anyway,
Sikusikia.
wacha nifungue live yangu.
Haya, fungua live. Guys, tunakuja huko di.
Stika ya rice. Mtu anaambiwa aweke stika ya rice. Aya.
Ah, imetoka. Lakini tunarudi baadaye, tunaenda kwa D alafu tutarudi guys. Ilitoka. Tunaenda huko hivyo. Wacha niweke ndio nikikuja tena kufungua isisumbue. Aki masweshesha, thank you. Meshindo is that looking out for me? Nilikuwa nimesahau. Lakini TikTok. We ah ah. TikTok ndio TikTok. Ah. Hadi afungulie by then nikimbie nikabai. My very nice. 200 package. Brandi, Brandi uko job. Oksi unasema mtu akuwe dealt with perpendicularly. Enough is enough.
Mimi siezanagi na hapa ati here and forth, here and forth, unanirushia na kurushia. It's too much stress for me.
Ah, baja, unasema baja niende na baka. Aya, haina shida. Nilikuwa naongea na nani hapa hivi? Sometimes taps zitaenda. Ah, Presley mambo. Sikuwa sijui kama uko hapa bado ndo napitia hivi ndo na comment. Nimeona sasa yako poa sana. Hiyo Recho ni leo hata haijamaliza hata 30 minutes. Hata sasa tena wako live kwa Evans. Cha niende kwa D na backup. Hata D atakaa live sana. Najua nataka tu ku address vitu mbili tatu alafu that's it. Cha tuone vile kutakuwa. Ai? Kuna tusile. Long time mimi ni ukuwa tu. Cha tuone D. Bado hajafungua, ijaleta notification. Sawa, tutafunga comments. Bado hajafungua D bado hata. Mchele nimefika. Wale sikuwapigia belbelo, nimepata place ingine poa. Nikachukua mchele tu kwanza, but pia vile naziendea, nimeshapata mali nachukua. Sikupiga imagine hata sikupiga. But nimepata place poa sana kabisa. Mchele ilifika poa mzuri sana. Sikuwapigia bado, but nimepata place ndachukua. Kuna wase wameniulizia yellow beans. Mchele iko poa, iko poa kabisa. Niuonyeshe kuna lakini kuna hii moja yenye SOS alinunua kaniambia nitafute nini Children's Home nipeleke, hiyo ishaenda. Sasa nimebakia na hii gunia ingine ilikuwa 60 kg nikatoa 10 kg, nimebakia na 50 kgs. Hebu nichungulie kama lakini ingenileta notification, ngoja die ingie. Haya Belbelo, thank you so much. Asante. Thank you.
Kama nilinunua mpaka nini ya kupima ile ya kilo, kila kitu. Hadi tupepa tu nini. Inshallah tu everything will turn out well. Nilipata place poa. Hebu tuone kama dem imefungua. Not yet. Sijaona notification.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.